Najisacrifice bwanangu akufanyie kazi anitumie pesa, mimi niko chama, pesa ikikuja ya chama hata siwezi nunua kitu. Unaniambia uko na shida, mimi natumia pesa zangu.
Wa, kaka, why do that?
Saizi hizi wekelea pesa zangu zote. Nimekuwa nikimtumia pesa, ananipigia simu. Mimi nadanganya bwanangu.
Wa, brother yake.
Brother yake namtumia.
Through yeye unakula pesa ya brother yako. Wa, madam, why do that kaka? Excuse, habari. Kidogo tu, kidogo tu. Niaje? Habari ya madam?
Hai.
Poleni sana nimewasimamisha. So actually, naitwa Nemwel na nimeona mkitokea huko juu, nikasema niwaongeleshe kidogo. So kuna msaada, kuna vile nataka nisaidiwe kidogo. Sijui kama mnaweza ni support kidogo tu.
Aje?
Okay, mi ni content creator na natembea nikitafuta subscription kwa street.
Oh.
So if you don't mind, maybe mnaweza ni support kidogo, mnisubscribie tufike hata 100,000 subscribers.
Kwani sahii umefika subscribers kama ngapi?
Okay, sasa tuko 70, tunaelekea 80.
Eh.
Within hii wiki tunaweza fika 80.
Na channel yako inaitwa aje? Sijai kuona.
Okay, inaitwa Gucci Nemwel.
Oh.
Unaweza confirm tu ndio ujue kama ni ukuwe sure.
Oh.
Unajua labda mimi ni mkora.
Ah, si twende.
Acha kidogo tu, acha kama ni kusubscribe tu ni dakika kidogo tu.
Madam, ni subscribe tu ni support.
Tulikuwa na haraka, sasa sijui kutakuwa aje.
Oh.
Ni kusubscribe tu alafu ndio mnaweza endelea kuenda tafadhalini.
Mm.
Cause natafuta support na ubaya sana saa hii.
Ni kama sina data, lakini kidogo tu juu umenipea jina nitasubscribe tu.
Kweli madam,
Eh.
Mm.
na wewe si tusubscribe tu support.
Ah, saizi niko na haraka. Saizi hapana.
Kwa hivyo mwezi saa hii umechukua jina?
Eh, nimechukua.
Okay, alafu tunapeananga mazuri pia.
Mm.
Tunakuanga na mazuri ya pesa.
Oh.
Pesa wow.
Tunapeananga kitu kama 5K 5K per person.
Kila mtu,
Mkiparticipate kwa our communication tunawapatia 5K 5K.
Na ni pesa mzuri.
lakini si already tusha participate ama?
Hamja participate, si mnaona hata mnisupport.
Oh, mi
Eh?
Unaona mkianza mkinisubscribia hiyo tayari tutajua mshaanza kutusupport.
nita eh. Oh.
So if you don't mind mnaweza tusubscribia tu at least tukuwe sure tumeanza kusapotiwa.
Sawa.
Nunua hata data kaka. Imagine 5000 si utarecover pesa ya credit.
Sawa.
Hata madam 5000 si unaona utakuwa mbele.
Hope sio scamming.
Ah, ni legit, unaweza confirm. Tuko online.
Oh.
By the way, kuna hizo
Siku hizi mambo imeharibika, watu wamekuwa scammers sana, huwezi trust mtu.
Kweli.
Mm.
But unajua sisi tumekuwa online for over 8 years.
Mm.
mtu anakuambia hivyo ndivyo anasema kila siku.
Kweli.
Eh.
But confirm tu, nataka ujione. Alafu kuna video fulani hapo utaona kuna watu tuliwapatia pesa.
Oh.
At least muamini, mjue kila kitu ni real, kila kitu ni legit. Alafu pia tuwezi wawestia time na mpati kitu.
Sawa, iko sawa.
Mm.
Umeona?
Eh. Si nime subscribe.
Okay, sasa click tu hapo kwa bell, weka all.
Sawa.
Guys amesubscribe.
Mm.
Iko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Alafu watu nairecord juu pesa mara nyingi haikuangi ni yetu. So cameraman ako pale hivyo. Sijui kama mlituona mkiteremka, niliona story ilikuwa imewafunika madam.
Mm.
Watu okay, chenye tu tunaongeanga cause mara nyingi hiyo pesa ikuangi yetu.
Mna rekodi nini? Mm.
Pesa inakuanga ni ya the viewers.
Eh.
So lazimanga tuirecord at least the viewers wapate evidence pesa yao ilienda pazuri.
Mm.
Juu nisipo record watasema mimi ndiye nimekula pesa.
Ah, sasa kwani una recordingi watu bila hata kuwaambia?
Hatujaanza at all.
Oh. Oh.
Unajua lazima niongeleshe ndio tuanze.
Oh.
Ingekuwa tumeanza bila kuwaambia, hiyo ni makosa.
Eh.
But lazima
Like a topic inaweza kuwa gani?
okay, topic ni story tu za relationship.
Mm.
Cause most of the people wenye wako hapa nje wanakuanga single na wengine wanaogopanga kuanza relationship.
Mm. Oh.
So that's why mnaona amenituma kwa ground, mimi kama representative wao, at least tujue kunaendaje.
Ah, hiyo iko sawa kabisa.
Siko sawa?
Eh.
So kama nyinyi mko kwa relationship,
Lakini si tulikuwa na haraka, si twende kwanza alafu tutarudi.
Kidogo tu hiyo.
madamu hamtaki 10,000 naijua vile kwanza ni kali.
Imewaka lakini unaonaje?
Acha tuone.
Eh?
Iko sawa?
Twende. Ndio.
Hapana. Iko sawa.
Anataka do.
Eh, iko sawa.
Kaka anataka do. Madam, usikuwe na wasiwasi, hatutachukua time yenyu mingi.
Mm. Hata sina wasiwasi. Ni ile yenye tulikuwa na haraka, masaa imeenda. Mm.
But imagine pesa ikuje saa kama hii 10,000. Pesa mko mna expect, si mnaona mtakuwa mbele.
Eh, iko
So itaingia kwa M-Pesa saa hizi?
Si ni kitu Lazima ingie ama nawapea cash, it depends.
Isipo? Oh, oh, sawa.
Naona?
Eh.
So ni kuparticipate tu, question and answer. Munichanue mimi cause mi ni representative ya watu wengi.
Eh,
Mkishanichanua bas, you get to win the money. Naona? So qualification number 1 msha pass, mumenisubscribia. So tuko number 2, na number 2 inakuwa very simple. Tujue kama maybe mko in a relationship. Mko kwa uhusiano nyinyi wawili ama kunaendaje?
eh, huyu ni bibi wangu.
Oh, ni bebu wako. Oh, congratulations.
Yeah.
Madam, yeye ni bebu wako.
Yeah. Yeah.
Okay guys, madam ni kama anaepuka hiyo story.
Eh.
But iko tu sawa. Kama ni bebu wako tunafurahia cause unajua mara nyingi huko nje haikuwangi rahisi.
Mm. Mm. Eh.
Watu kusemana kwa public ni hard.
Eh.
So since niliambia tunairecord, ningependa tusiende sana, niwaonyeshe pale penye tunapeleka ama niwaonyeshe mwenye ana record ndio mconfirm tuanze show right on point, ndio?
Eh. Mm. Eh. Mm.
Sawa.
Okay, so cameraman wetu niliwaambia kwa ile side.
Mm.
Madam, I think ulikuwa ushamuona. So if you don't mind tukimwevia tu hivi ataanza kurecord. Are you okay with that?
Yeah.
Mko sawa? Tumwevieni basi. Okay, tunaonekana wote? Madam, nataka kaka simama tu hapo. Madam asimame hapa hivi.
Eh,
Alafu mimi nisimame hapa. So I think hapo hivyo tunaonekana vizuri.
sawa.
Eh, najua ni kali.
Ni kali. Sijali, acha tufanye mbio mbio, tupeane hiyo do, watu waende, si ndio?
Mm. Eh.
So madam, swali mimi uliza kwanza ni majina, ndio tujue watu walipatana aje.
Mm.
So that our viewers wenye wako single pia watafute namna ya kupata watu.
Mm. Oh, mi naitwa Angela.
Angela.
Yeah.
Okay, kaka unaitwaje?
Mi naitwa Dan.
Dan.
Eh.
So guys, tunakaribisha Angela and Dan kwa show yetu, si ndio? So swali ya pili ni mulipatanaje? How did you guys meet?
Ai,
Mpaka hiyo bado unauliza?
Cause what? Na hiyo ndio sasa tumeanza the contest.
Mm.
Kumbukeni do si yangu, do ni ya the viewers.
Mm.
Na the viewers lazima wajue hao watu walipatanaje, walipatana wapi, kuliendaje mpaka sasa wako pamoja.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So it's good tujue mulipatanaje.
lakini si lazima kila mtu ajue pahali watu walipatana.
Eh.
Si lazima, lakini kumbuka tuko na watu wanafanya kazi online.
Eh,
Kazi ni kukaa kwa nyumba.
eh,
So hao ndio wanaweza penda kujua kama mulipatana online, si mnaona itawamotivate watafutane online. Kama mulipatana kwa hoteli, wataanza kuenda outside, at least wajue kama watapata watu. Si ni kweli? So msio na ugumu, mnatuchanua tu na mkumbuke pesa ni yao. Kwa hivyo lazima tuwapatie kila wanataka.
wana.
Pesa si yangu, ingekuwa ni yangu by the way, kuna swali singeuliza. But since ni yao na tunataka tuwachanue, pia mimi nataka nichanuke, ni guys, si ndio? Pia mimi nichanuke nipate mistari, nitafute mpoa. So msiogope.
Ah, una mistari kweli.
Ah, niko nao lakini si mingi.
Oh.
Eh, umeingililia sana. Hey, mpaka hata unaonaje?
At least.
Tusare.
Wewe jua tu tulipatana pale, alikuwa beshte wa rafiki yangu.
Oh.
Mm.
Alikuwa beshte ya rafiki yako.
That's where I met her.
Okay.
Mm. Si unaona ako sawa sasa ukipata kitu kama hiyo hata mkiwa kwa marafiki. Yeah, yeah.
Unasonga nayo. So ulipata through rafiki ama ni wewe ulijifikia? Atuambie, sio madam?
Eh.
Aha. Ulipata through rafiki ama ni wewe ulifikia?
Nilifikia, si unaweza muuliza uconfirm.
Oh. Kweli madam amesema tukuulize, alifika ama alipewa connection?
Mm. Alifika.
Alifika.
Mm.
Okay guys, anasema alifika. So kama anasema alifika, who is us? Acha tukubali, si ndio? So kaka, I think utasimama hapo, acha madam asimame huko chini juu ya hiyo jua.
Mm.
Madam, simama tu
Mm.
Oh,
kule.
Mm.
Hiyo jua naona ni kama inakulemea sana. Hapo uko better.
Hey, at least eh.
Okay. So guys, hivyo ndio vile kuko.
Mm.
We are hoping tunaonekana, cameraman. Yeah, very nice. Amesema tunaonekana. You have to do it for the viewers.
Mm.
So ulifika.
kabisa.
Madam, how did you take it?
Sikuchukulia ile serious 'cause huwezi patana na mtu uchukulie vitu serious, so there is nilimpa time kidogo. Yeah.
Ulimpea time kidogo.
Mm.
So unaona hapo umetupatia lessons, more especially for the ladies.
Mm.
So ladies, mwanaume akikukuta usiingie box mbio, ama unamaanishaje?
Mm. Eh.
Ampatie time kidogo.
Mm.
But mwache kuwa wagumu, mnatutesa huku nje.
Anyway, wamesikia. Si unaona show yetu at least una educate watu. Hata kama si direct ni indirectly.
Eh, eh.
So kaka, how was it? Kwako ilikukulia ngumu, karibu give up ama ulichukuliaje?
Ilikuwa ngumu lakini saa zote si unajua mwanaume naye ni kujituma. Saa utafanya
Ulipambana na hali.
kabisa.
Okay.
Na pia unaona
Si mbaya. Okay.
yeah.
Eh,
So guys, I think we are learning a lot. So hata mimi as a man nimelearn, nikitaka kitu, I'll just be patient with it. Sitakuwa na pressure kabisa. Itabidi nimengoja na tunafurahia sana. Na mmedate for how long ama mko in marriage for how long?
Hiyo sitajibu, wacha.
Yeah, jibu.
Wa,
Hey, Dan, mwambie.
lazima ujue hiyo kweli na
Ndio tujue experience mko nayo.
Juu hata mi nashangaa mbona wako so much wanaulizia mambo mingi juu 5,000.
wako na
Okay, tuko in detail sana.
Ai, hey, mnauliza mambo mingi.
Ah, ni ile pia tunataka, unaona tukijua mmekaa for how long, hata mi nitajua swali nafaa kuwauliza.
Mm. Eh,
Unaona mkiniambia mmekaa kama 2 years, hapo hivyo si unaona siwezi wauliza mko na watoto wangapi, hapo nitacheza chi.
eh, eh, chini.
But mkiniambia mmekaa 5 years, lazima niulize achievements ni kama gani, at least unaona.
Mm. Mm.
So mi nikiuliza kitu wote siko personal, niko na detailed information. Unaona. So for instance, mmekaa for how long?
Mm.
tumejuana kitu 2.5, lakini ile tumekuwa tukidate ni kama 1.5 year hivi.
Oh.
2 years
So one year ilikuwa ni ya hustling na kuchase.
kabisa.
Hey, madam, you are hard on him.
Ai, ukiwa dem lazima ukuwe mgumu, si ati unaenda ukiaccept vitu haraka haraka.
Oh.
Yeah.
So lazima ukuwe hard on men.
Alafu siku hizi watu wengi relationship unapata mwanaume ni hit and run. So lazima wewe, si madem siku hizi tumechanuka.
Oh. Kweli?
Eh, tumechanuka.
Ladies, ni kweli kwa comment section mtuambie. Mmechanuka hiyo design.
Yeah.
So, Okay.
Saizi hatutumiki. Mm.
So imekuwa 2.5 years tuseme tu.
Kujuana.
But relationship ni 1.5.
Eh,
Wewe mumejaribu sana.
kabisa.
Siri ni gani by the way? Jue kukaa sana kwa relationship siku hizi Kenya ni ngumu. Naona kama saa hii uchumi ni mbaya, but kwenye unaona mapenzi ni mzuri. Guys, mkiona wapenzi wanatembea kwa jua, jua hapo mapenzi imenoga. So hapo hivi kaeni ready, lazima tupate maarifa kibao. So kaka, siri ni gani ya kuwa kwa relationship for that long na kumaintain bila kuachana na mtu wako?
Kitu ya kwanza unajua lazima uelewe mtu wako ndio uweze kukaa naye. Juu kama sikumuelewa vile ako, mi namjua kabisa. Sidhani kama tungekaa for all that long. Juu kwa relationship nayo kuna ups and downs saa zingine.
Oh. Kweli.
Mambo si smooth kabisa.
Okay. So kwa kina ndoa si kurahisi, but lazima ukuwe ready.
Si kurahisi. Lazima ukuwe ready kupambana.
Okay, hiyo ni pande yake. Madam, pande yako je, unaweza tuambia nini?
Kitu iko tuna namtrust, so ndio maana tuko na yeye. Unajua once you are free with someone, alafu unamtrust, hata aende wapi ama wapi anakuambia, so huwezi mshuku. Na sijaiona anything, sijaisikia mambo na simu, amepigiwa simu, sijaisikia, yani tuko tu sawa, sijaipata, tuko tu sawa.
Oh. Okay. Complaints. So in short, cha muhimu ni utrust mtu wako na umwamini.
Unamtrust na unamwamini hivyo tu.
Mambo itakuwa fiti.
Eh.
Okay, talking of hujaisikia akipigiwa simu, unaishi pamoja ama kunaendaje?
Hapana.
Hamkai pamoja?
Mm,
Okay, but mnapanga kukaa pamoja.
mm.
Wow, that's amazing guys.
Eh,
Najua huku kwetu tukipata watu wanapanga kuishi pamoja ni celebration kwetu. Kwa hivyo hamuishi pamoja.
hatuishi pamoja. Mm,
Wow, that's amazing. Tunafurahia sana. Si mnaona mambo ni rahisi.
mm,
Yeah.
Ni maswali tu rahisi rahisi.
mm.
Na kwenyu ni rahisi, but kwa the viewers it's very very important.
Eh.
They are learning a lot. So msione ugumu wa kuopen up. Si ndio? Kaka, ulipendea nini madamu wako?
Si hata ukiangalia ni mali.
Mimi sifai kuangalia guys. Tulisema aje? Mimi sifai kuangalia. So ni viewers watatuambia.
Alafu character yake pia ako sawa.
Kweli? Okay.
Na ni mtu ananielewa.
Okay. So hizo ndo qualifications.
Yeah, kabisa.
Ashai kuambia?
Alafu akaona mimi ni baby girl.
Okay.
Mm.
Guys, yeye ni baby girl. Uwe. Ogopa hapa nje. Madam, ashai kuambia hivyo ndo hizo ndo zilifanya kupende?
Yeah. Eh, ashainiambia.
Oh.
Mm.
So maneno haya si mageni.
Si mageni.
Si mwake.
If you know, you know. Kweli, so ni vitu zimekuwa ukimshow anakushow.
Mm.
But wacha tuambie yeye alikupendea nini, at least usikie kwa mara ya pili ama ya 10, you never know.
Yeah.
Madam, ulimpendea nini?
Eh, yeye ako sio mtu wa kubishana, ako calm. Sometimes maybe nikitaka kwenda mahali, maybe shopping, hivyo namwambianga, anajisacrifice, anakuja tunaenda. Yani sio mtu wa mabishano, sio mtu wa madrama.
Okay. Furugu mingi.
Unaona?
Okay.
Kuna mtu unaweza mpigia simu hata kama ni nani kwako, unamwambia kuja nipeleke pahali hataki, but yeye hananga maneno, amenyamaza, ametulia.
Okay.
Mm?
He is there for you always.
Yeah. Yeah.
Okay. So ladies, kumbe mnataka watu kama wao. Mungu nibariki in my next relationship, nikuwe there for my woman kila wakati. So hiyo ndio inafanya anakuwin.
Mm.
Okay, kaka, umesikia? So tufanye hivi. Unaona hii mic?
Yeah.
Nataka tushikilie hivi. Siogope, shikilia tu hivi.
Hivyo.
Nataka nisonge kando. Patia madamu wako some sweet words, akupe some sweet words. Hiyo siruhusiwangi kusikia na wenye pesa.
Oh.
Upeane maneno matamu so that at least watu wapate some education from it. Tuko sawa? 1 minute sitawatosha?
Eh, 1 minute iko sawa.
30 seconds, 30 seconds, tukuwe tuko sawa. Okay, wacha mimi nisonge kando. Uwanja ni wako.
Sawa. Okay, mi nakupenda na thank God tu sana juu ya kunipea wewe.
I love you too, baby.
Mm.
Mm.
Yeah.
Hata mi nakupenda and naomba Mungu kila kitu iende poa, tusikosane, tukae tu hivyo vile tuko and yeah.
Yeah.
Na cha muhimu tuombe kwanza, maombi kwanza.
Sawa.
Ah.
Yeah.
Mm. Nasikia jua imewaka.
Eh, imewaka sana.
Imewaka sana. Mm.
Mko sawa?
Kabisa.
Poleni poleni, nimewapatia extra time. Unajua sometimes ukiona watu wana vibe ni mzuri unapatia extra time.
Mm.
We are hoping mumeambiana maneno matamu.
Mm.
Hamja discuss hapa tutakula nini. Cause kuna watu nishaiwapatia space wakaanza kudiscuss, alafu leo usiku tunakula nini na hii pesa yao jamaa. You get? Kweli?
Mm.
And for that case, pesa yetu mkipata mna plan gani nayo? 10,000, 10,000, yani 5,000, 5,000, we karibu ni wa overpay, we.
Okay, mimi pangu nitanunua ka wig.
Okay.
Yeah, napenda wig.
Napenda wigs.
Mm.
Okay.
Mm.
Guys, wale wanajua ile duka inaitwanga aje? Watu wacha tusiwaseme, hawajatulipa. So utanunua wig.
Yeah.
Okay, kaka, what about you?
Mi unaona mwezi pahali iko sasa na hii ni Januari, maybe current pia itanisaidia kidogo.
Kweli.
Mm.
Current katakusaidia kidogo.
Eh,
Okay, so guys, hao wanajuana. Wacha tusiongelee mob kuhusu vile wataspend do. So madam amesema mambo yake, kaka amesema mambo yake. For that case, tukipata mko sawa. Since nimeona pesa yenu itakuwa fixed somewhere, taongezea 1000 1000 at least mpate ya soda.
Mm. Really?
sana.
Wow.
Sivyo itakuwa sawa?
Mm, sawa kabisa.
Na inafaa mshukuru our viewers cause pesa ni yao na ni yao wananituma. Guys, msipoendelea kunisupport guys, sitapata nguvu ya kuwainua na sitapata nguvu ya kuwapresentia shows. So chezeni kama nyinyi, si ndio? Kama kawaida tulisemaje, let's keep subscribing. Tunaelekea 100,000. Sasa mnaona tuko ngapi? 75, si ndio guys? Na ni juzi tu tumekuwa 49. Cheza kaa wewe. So kama subscribe, subscribe, be part of the family to grow, si ndio? Na kwa wenye anasema mnataka follow up, tuko na channel inaitwa Nemwel Chronicles. Subscribe huko pia, mambo ikuwe fiti. So nimeongelesha viewers wangu.
Mm. Hey, kajua ndio kama
Kweli, we, there is love. Kajua kanawaka kuwaka.
kamewaka sana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So nataka tufanye hivi.
Mm.
Since nimeongelesha viewers, nataka niwapatie some chance.
Mm. Mm.
Pia nyinyi mfeel even, si ndio?
Msalimia watu wawili watatu na mwambie wa subscribe kwa channel yetu, si ndio? Channel yetu inaitwa Gucci Nemwel. Team Gucci alafu Nemwel.
Gucci. Ah.
Si hapo itakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
Guys, team strong. Wacha tuwasikize kaka. Wasalimie tu.
Mi nasalimia mafans wote wa Gucci Nemwel, alafu marafiki zangu pia muweze kusubscribe ndio tuweze kusapotiana.
Ni kweli.
Yeah.
Tunashukuru sana kaka. Madam, what about you? Wasalimie tu na waongeleshe.
Nawasalamia mafans wote wa Gucci and nasalamia Ann akiwa kule Nakuru.
Ni kweli.
Yeah, watu wasalamike wote.
Mwambie subscribe asikose.
Na msubscribe.
Si ndio? Road to 100,000 guys. 100,000 before tumalize February. Ama mnasemaje guys? Team Strong najua mtaniangusha. So amesikia na watasubscribe. Na tutaendelea kusonga. Madamu wako ashai kukosea maybe?
Unajua mkiwa na mtu kukosana iko sangi, lakini si ile ya sana.
Oh, so kukosana ni kawaida.
Yeah.
Okay.
Obviously hamwezi kaa na mtu alafu
Mkose kukosana. So kukosana lazima.
kukosana ina
Ni makosa gani ishaikuwa kubwa yenye ili karibu watenganishe?
Siwezi sema kuna ile kubwa, ni hizi za kawaida tu za watu.
Oh.
Yeah.
So ni minor mistakes.
Yeah.
Hakuja kuwa na ile major. Okay.
Yeah.
Madam, wacha tuambie, unajua ladies wanakuanga na maoni different.
Eh.
Labda wewe unaona hakujawahi kuwa, but yeye anaonanga ziko lakini ana assume. So leo akuambie usikie, si ndio?
Eh.
Madam, makosa gani ashaifanya kubwa karibu watenganishe?
Ehe. Sijawahi chukulia sasa nitasema aje. Nikiangalia sioni hakuna.
Hakuna.
Hakuna, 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 hakuna.
Okay. So guys, wakisema hakuna, who is us? Itabidi tukubali vile wamesema. So nyinyi kwenyu imekuwa nyue, makosa tu ni kidogo kidogo. Kama kukosa kushika simu ama saa zingine kukuja, oh, mmesema muishi pamoja. Karibu niseme kukuja kama amelewa.
Yeah.
Unajua siku hizi guys, hizo ndio normal cases. Unasikia mwanamke anakwambia mtu wangu alikuja kama amelewa na amenuka marashi ya msichana, mkakosana. So kama mjakuwa na hizo cases, iko tu sawa, tunashukuru.
Eh.
So nataka tufanye kitu inaitwa the final thing. So far tuko na 8 points out of 10, tumebakisha 2. Si mnaona tunasonga vizuri?
Eh.
So kwa hizo 2 ndio kuna kuanga na challenge kidogo. Sasa juu nyinyi hamuishi pamoja, uko sure anakupenda?
Yeah, mi niko sure. Si unanipenda babe?
Uko sure?
Yeah, nakupenda babe.
Sure.
Sure. 100%.
100%. Umemsave aje?
Mi nimemsave my love.
You are love. Okay, naye amekusave. Madam, umemsave aje?
Mpaka hiyo nataka kujua.
Ah, si mimi. Kumbuka pia tuna educate watu. So lazima mtu ajue akiwa na mpoa anafaa kumsave aje, jina nzuri ama jina mbaya. Unaona? So maybe unaweza tuambia ndio pia walan kuna mwenye sahi labda amedate mtu for 10 years na amemsave Burukenge. So akisikia yako na ni ya 1 year and a half, itamchallenge, ata change vile amemsave. Si mnaona tunawasaidia? So unaweza tuambia tu vile umemsave, at least itu challenge pia sisi.
Nimemsave tu jina ya kawaida Dan.
Oh, jina kawaida Dan. Okay, uko sawa na hiyo?
Eh, niko sawa.
Okay, so guys, kama ako sawa nayo, sisi hatuna complain. Issue ingekuwa wewe hauko sawa na yeye ako sawa nayo. Kwa umesema umemsave aje?
My love.
Your love.
Yeah.
Okay, unaweza mpea confirm. Labda anatudanganya, si ndio guys? Na hapa tulisema honesty is key. Mpe tu confirm. Kama ni my love, well and good. Sisi tutaridhika, tutasema kweli watu wanapendana, but kama si your love, hatari sana. Madamu, ukipata cha kusave my love utafanyaje?
Ndasikia vibaya.
Kweli? Ni kweli?
Mm. Ni kweli.
Fanya hivi, mpatie ajiekee namba. Guys, hakuna rahisi. Labda amechukua love wake mwingine akakuonyesha, si unaona ndio huyu. Just delete, aweke namba yake mwenyewe imletee my love. Anipe nione, nisomee the viewers. Ndio waamini kweli umemsave hivyo.
Sawa.
Sijui ni mimi naona vibaya.
Amekusemaje?
Haujanisave hivyo.
Anatudanganya? Guys, huyu anaibia mtihani.
Ah,
Hiyo story juu unaibia mtihani. Ukifail utakula tu 5K. Wacha tumfine. Guys, mnaonaje tuanze kufine watu ama? Mtuambie kwa comment section. Tuanze kuwa fine ama tuachane hivyo. So for today sitakufine. Wakiniambia kwa comment section ndio tuta improve. Amekusave aje madam?
Angela tu.
Haijakufurahisha? Okay guys, amemsave Angela. Mbele ameweka heart emoji na mbele ameweka flag ya Kenya. Okay, kwani kuna Angela wa Uganda ama wa Tanzania?
Hapana.
Okay, unafurahia ama ufurahii?
Iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Mm.
Hizo emoji mbili zina represent vizuri.
Eh.
Okay guys, Kenya we are represented by Angela. Ameseviwa love emoji, mbele ikawekwa bende. Sasa ni atuambie kama ako na Muganda ama Mtanzania. Kaka, uko na mgani mwingine?
Hakuna, hakuna.
Hakuna?
Hakuna kabisa.
Sure.
Eh.
Okay, so kama anasema hakuna, wacha tusiforce ikuwe yako, si ndio?
Mm.
So just unlock it, tuone vile kutakuwa. Since tumemalizana na vile watu wameseviana, nataka tuangalie second thing. Second thing inakuanga transaction. Unaona?
Mm.
Oh, actually tuko na 9 points out of 10.
Mm.
So msijali, hiyo point moja ndio inakuanga challenge, inashindanga watu wengi.
Mm.
So inakuanga kuangalia transactions, tuone vile maybe kwa simu yake iko, kwa simu yako iko. Unajua labda tuko na yeye na sasa the real Angela anamtumia pesa.
Eh.
Ama
Lakini ulikuwa umetuambia utaangalia simu.
okay, hata si ati tunaangalia simu, tunapitia simu.
Oh.
Unajua kuangalia ni ile ndani, so sasa hii tunapitia tu.
Eh.
At least to prove viewers. So unajua hao ndio matajiri wangu.
Mm.
So lazima tuwahakikishie, lazima tuwaandikie check. So sasa ndio tunaandika check. Lazima waone ni kweli hao watu waliwini do. Juu nikisema mliwini do, wanaweza acha kuniwatch, wanaweza sema niko corrupt na kulanga pesa zao. So lazima tutuhakikishie everything. Sivyo itakuwa sawa?
Mm.
Madam, uko na mbaba huku nje maybe?
Mm.
Ama uko na kakijana kingine somewhere? Unaweza tuambia asikie. Ajua amewekwa wapi, si ndio?
Eh.
Sina.
Hauna? Okay, kaka. Na wewe uko na kademu huku nje ama uko na mtu huku nje?
Hakuna kabisa.
Hakuna?
Hakuna
Kushua?
kabisa.
Kushua madam? Sasa tuhakikishiane basi tukimaliza show nimeweka kwa jua sana. Atoe tu simu tuangalie, si ndio? Ama pia wewe utoe tuangalie. Tuanze na nani?
Simu tena? Kwa nini?
Okay, kwa transaction unajua kusema huna mtu, the only way out ni kuprove hakuna mtu.
Mm. Mm. Mm.
Si ni kweli?
Mm. Mm.
Na kuprove hakuna mtu inakuanga through the phone kwa mara mob.
Mm.
Unaona? So ni poa utoe, tuconfirm yenyewe, tujue hakuna mtu mwingine mwenye maybe unamtumianga do. Ama pia yeye ajue hakuna mtu mwingine. Ama pia yeye atoe ujue.
Ah, babe, twende. Twende. Twende.
Kidogo tu.
Madam, tunamaliza, si ni one minute, imebaki tu 1 point.
Sasa unaona umeanza kusema mambo ya simu, mm? Jua imewaka, sisi tulikuwa tunaenda, si tutachelewa.
Hamtachelewa, tunamalizia imagine.
Mm? Mm.
Imagine uswim swimming pool 3/4 alafu urudi. Si tumalize hiyo quarter madam.
Unaonaje?
Tumalize.
Tutamaliza tu. Alafu bado tunaweza ongeza do. Kama mnaona tumeweka sana. Mkiperform tunaongeza tena 1K juu ikuwe ni 7K 7K.
Na isikuwe uongo, si ndio?
Haiwezi kuwa uongo. Hii ni kazi yangu. This is my hustle, my daily hustle.
Mm.
So tukisema kitu ni kutenda. Ama ni aje team strong? Yeah, tukisema kitu ni kutenda.
Tutaenda.
Cause tuko karibu kumaliza 1 point madam, tuende why? So unaona hapo tumesonga sana.
Mm.
So madam, mprovie tu hakuna mwingine.
Anajua nampenda. So sio lazima ati nimprovie. Eh.
Anajua unampenda.
Eh. Na hata yeye anajua, hata yeye anajua.
Lakini sasa kweli mnajuana.
Mm. Mm.
Lakini sasa si tuprovie tu wenye pesa. Juu mimi ingekuwa pesa ni yangu hata tungeongea sana. Unajua sipendi kuongea sana.
Mm.
Ningeshawapatia do.
Unajua sana sana simu inakuanga privacy ya mtu, so sioni vile tunafaa kushare.
Personal information.
Mm.
Okay, sitasoma balance.
Mm.
Nitasoma tu jina za kwanza.
Ukisikia tu maybe ako na Lucy, unauliza Lucy ni nani, anakuambia ndio ujue kama uko safe. Ukisikia kuna Emily, unamuuliza Emily ni nani, ndio uko safe. Ama kaka pia ukisikia kuna John, unamuuliza tu John ni nani. Ukisikia Waweru, unauliza tu. You never know, maybe kuna ndugu wake wakubwa hajai kuintroduce. Si ndio?
Yeah.
So madam, you never know. Labda pia kuna wanasemanga Gashungwa. Labda kuna kampango hapa kando.
Hey.
Unaona?
Wa?
So you never know. So it's that simple, imagine tumalize. Na hii is take more than 2 minutes. Tungekuwa tushamaliza.
So mimi nikupe simu yangu.
Unaweza tu ama unaweza mpea tu aweke namba. Ama unlock aingie kwa message, but since nyinyi wawili ni kama mko sawa, mimi nipeeni. Nyinyi mnaweza fichana. Unaona kaka?
Sawa?
Siko sawa?
Unaonaje?
Ni sawa?
Ama tuishie?
Hapana.
Pesa ni yenyu. Tumalize tu ndio.
Wacha yeye aanzie.
Yeah, anzie. Okay. Unajishuku?
Ah, sijajishuku,
Kaka anajishuku?
Yangu nishakupea mara ya kwanza, so unaweza.
Ashanipea mara ya kwanza. So fanya hivi madam, leteni zote basi tuangalie zote left right.
Siwezi jishuku.
Kweli?
Eh.
Ai, but unajishuku sana madam.
Tunajuana. Sijishuku.
Oh, mnajuana?
Mm.
Okay. So kama mnajuana, hata sisi ni furaha kwetu. Naona? Unlock tu madam.
Oh, sijakuwekea.
Tuunlockie tu tujue kunaendaje. We guys, jua ni kali. Hakikisheni guys, kama una watch, subscribe. Now click notification bell, select all. Toa personalized, si ndio? Kwa tunachomwa kwa jua sasa, labda unatuwatch kwa kivuli. Okay, sasa so kaka. Hapa tumerahisishiwa mambo.
Yeah.
Guys, hadi ameenda kwa SMS. So tufanye hivi. Since simu ni yake, wewe ni wake ama yeye ni wako. Karibia tu hapa. Nataka ujiangalie. Nisisome jina, useme niko biased, si ndio? So ukisikia jina specific, you just tell me, alafu tunajua kunaendaje, si ndio? Okay, madam, kuna Brighton. Brighton ni nani?
Brighton ni kazini yangu.
Kazini yako.
Mm.
Okay, Moses.
Moses ni colleague wangu.
Colleague wako. Sheila.
My friend.
Kennedy.
My friend also.
Your friend. Okay, unawajua? Ama tu assume tu uko sawa hivyo nao? Okay, kuna Mark.
My brother.
Your brother.
Mm.
Okay, Kennedy tena ndio huyo amekuja hapo hivyo. Kennedy amekuja. Johnson.
Brother yangu.
Brother yako. Hey, una mandugu?
Our last born. Our last born.
Oh, your last one.
Yeah.
Okay. Emmanuel.
My friend.
Your friend. Greg.
My colleague.
Your colleague. Okay. Oh, ningeshangaa kuna mtu anaitwa Habibi. Kumbe hii ni kama ka garden, eh? Okay. Acha tutoke hapo tusiwa shout out, si ndio? Maureen, that's a lady, si ndio?
Yeah.
Okay, kuna supermarket hapa tutasema ni gani? Okay, Simon,
My colleague.
Alex.
My friend.
Kweli. Kaka unawajua wote hao?
Si some of them nawajua.
Some of them. Okay, wacha tutoke hapo hivyo. Amina, that's a lady, si ndio? Okay, nani mwingine naona hapa hivi? Okay, kuna beauty shop ya tutasema. But nataka ujione kaka, ukuwe sure mali yako ni legit.
Yeah.
Ama kama si legit pia utatuambia? Utatuambia ama tutajua, si ndio? Samuel bado ndio huyo tena amekuja hapo hivyo. Ann ni wewe, naona umetumiwa message hapo hivyo. Si ndio? Haya, kuna supermarket tena hapa hivi. Zipora, that's a lady, si ndio? Acha tufanye hivi. Since naona hapa hivi kwa chats ni kama haujui watu specifically.
Yeah.
Acha tuingie kwa WhatsApp. Si ndio? Maybe WhatsApp madam tunaweza jua ukweli tukiingia WhatsApp. Si ndio? Guys, WhatsApp naona ako na mbili. Sasa kile tutafanya, cha tuangalie moja. Unatumianga gani sana madam? Business ama ile ingine?
Hiyo ingine normal.
No, normal WhatsApp. Okay, acha tuanze na business tuone kama kuna maneno. Labda anatu mislead. Si ndio?
You never know.
Okay. Okay, it's loading. Okay, ni ukweli. Ukienda kwa business unaona kuna chats. Acha tuingie kwa WhatsApp normal, eh? Okay, WhatsApp normal naona hapa hivi kuna chats. Okay, kuna mtu amepiniwa hapo juu anaitwa Habi. Okay, Habi ni nani madam?
Hubby.
Kaka, unajua hubby wake ama maybe unajua mtu ameseviwa hubby?
Maybe unaweza soma namba ni wewe.
Okay. Madam, who is hubby? Wacha tu atuambie kwanza.
Ene. Oh.
Juu you never know. Maybe ni wewe umeseviwa hubby na umeseviwa jina yako.
Lakini niko na namba tu moja.
Uko na namba tu moja, but namba moja inaweza seviwa mara mbili.
Yeah.
You know that. So acha tuambie hubby ni nani ndio tujue. Si ndio, madam? Who's hubby?
Hubby ni bwanangu.
Oh, bwana, uko na bwana? Okay.
Kuna bwana.
Unajua story?
Yeah.
Oh, unajua?
Yeah.
Okay. So it's public, official. Wow, that's amazing. Na bwana yake anakujua?
Yeah.
Anakujua?
Yeah, he is my elder brother.
Okay. Oh, your elder brother.
Yeah.
Wow, that's amazing, guys. But kama mko sawa, guys, mnaonaje, is that cheating ama si cheating? Ako na hubby na ni elder brother wake. Madam anasema mko sawa. Mko sawa, madam?
Tuko sawa.
Okay. Guys, hatuna kitu tutafanya. Wakisema wako sawa, wako sawa. Wako sawa. So, unaonaje since tuko na wewe, tupitie text ya hubby kidogo ujionee maneno. You maybe uko na curiosity.
Haina need juu namjua. I don't think there is any need.
Kweli?
Yeah.
We, guys, hii test ya leo naona inanishinda. Sasa hapo tumepata kuna vile ako na mzee na huyu anajua. Wewe sasa tukipata huna mtu guys, watakuwa wamewin ama watakuwa hawajawin? Hii mtihani ya leo ni mtihani kweli. Well, but okay. Wacha tuone. If there is no need, eh? But I think there is need for it. Labda nakudanganya, labda nakuprank. Unajua siku hizi ladies know how to prank men.
Yeah.
So acha tupitie hizo chats kidogo tuone, si ndio?
Yeah.
Okay. Okay, naona hubby anamwambia, babe, you told me unaenda shags. Kwani urudi utarudi when, by the way? Okay. Amekaa kwako for how long?
4 days.
4 days.
Yeah.
Okay. But mambo ni yao guys, eh? Okay, akamwambia ni aje? I'm with my mom, I'll call you later. Okay, I'll be waiting for your call and hope kila kitu inaendelea vizuri, or you want me to send you something for shopping ya wazazi? Akamwambia no, no need for that. I'm okay for now. Sasa niko na do, but nikiplan kutoka I'll request for something you send me, I do shopping for them. Okay? Hivyo ndo anamwambia. So guys, hapo hatutaongea sana. So in short, your hubby anajua uko kwa your parents, but uko kwa brother yake mdogo.
Yeah.
Okay? But kama nyinyi mko sawa, itabidi tukue tu sawa. So guys, tukipata the guy a cheat, I think leo itabidi tumewekelea pesa kwa sababu sijui kunaendaje, but mtatupatia comment. Madam, your case is so confusing. Mimi nimeshindwa tutafanyaje, but wanasemanga mwenye haki mpe, si ndio? Okay, wacha tutafute hapo juu love tuone italeta kwa nani. Okay, love naona inaleta kwa hubby. Hubby kwako, kwako, hubby, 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 hubby. Acha tutoke, naona inaleta hubby sana. Okay, nini ingine tena tutafute? Sleep over, si ndio? Sleep. Okay, nimeandika sleep. Okay, sleep naona imeleta kwa hubby. Okay, imeleta kwako. Mambo yenu wawili hatutaingilia sasa. Bahati sana umesema. Kama ungesema sasa tungekuwa tunawasha moto tukiweka kuni, si ndio guys? Okay. Bado kwako. Kwake kwake. Acha tutoke hapo. Ni kama madam ya so loyal, eh? Tafute nini nyingine? Tutafute mechi. Tuone vile itakuwa. Okay, mechi. Mechi naona imeleta tu kwa group. Haijaleta kwako, haijaleta kwa hubby. Naweza jionea iko tu kwa group. Iko sawa? Okay, acha tutafute nini nyingine? Pregnant.
Na unaangalia vitu mingi.
Eh? Lazima tuangalie ndio tukue sure hakuna mtu mwingine mna discuss story ya pregnancy apart from hubby na huyu.
Oh. Oh.
Naona. Okay, pregnant naona imeleta kwa group tu. Hakuna mtu mwingine. Si unaona? Okay, acha tutoke hapo hivyo. Tafute nini ingine? Nini ingine guys? Tafute nini?
Sleep, ndio? Ah, sleep tumetafuta, tafute KISS. Okay. Okay, hiyo sioni anywhere. Acha tutafute nini ingine. Kaka, anakuitanga jina gani mzuri? Hani, si ndio? Okay, Hani. Naona imeleta kwako. Kimeleta kwa Habi. Kweli. Madamu ume maintain.
Mm.
Ah, nini ingine tena? Mwaga. Si ndio? You never know.
Hey, mi tuko tu sawa.
No results. Kutu sawa.
Mm.
Acha tafute P2. Okay, P2 naona imeleta tu kwa group eh. Okay. Hiyo ni kitu tu anaambiana hapo hivyo. Guys, ensure you watch part 2 of the latest movie by the way. It's so entertaining. Unaona?
Yeah.
Nataka ujione kaka. Ndio pia viewers tukimaliza wakipata do tufurahie, wafurahie, tukue sawa. Tukue sawa, si ndio? Okay, nini ingine? Nini ingine? Madam, nini unaambianga watu huku nje?
Mm. Kuambia kuhusu aje?
Na wapenzi tu, wapenzi wako wengine.
Hapana, siongeangi hiyo. Eh, mambo ya huwezi enda ukiambia mtu mambo yako.
Ongeangi ama una wapenzi? Oh, okay.
Mm. Mm.
Watu wapenzi wako.
Eh?
Wapenzi wako? Guys, wapenzi wako. Wapenzi si hawa tu. Kwa hivyo si hawa tu, kuna wengine. Acha tutafute penzi, tuone italeta wapi. Okay, penzi naona tu imeleta kwa mrembo. Kuna msichana hapa hivi anaitwa Immaculate. Acha tuone wanaambiana nini, si ndio? Okay. Immaculate anamwambia nimekesha nikikunywa wine. Akamwambia juu ya nini? Akacheka. Akamwambia it's all about love. Akamwambia maradhi ya mapenzi, take care of yourself mami. Okay. Jana. Okay. Acha tutoke hapo hivyo. Nini ingine kaka? Nataka tu tufikirie kitu yenyewe unashuku anaweza kuwa anaambiwa ama anaambiana huku nje. Before we seal the deal. Tutoke hapa kama uko satisfied. Si ndio? So guys, wacha tuandike nini? Pregnant tuliandika kweli?
Yeah.
Eh, tuliandika.
Tuliandika?
Mm.
Okay. Mechi tuliangalia. Si ndio? Kesha, acha tuandike kesha. Labda sleepover siku hizi kuna wenye wanaita kesha. Okay, kesha naona imetoka kwa group hapa hivi. I think ni ya kanisa. Naona niko kesha. Naona? Acha tuone group ni watu wangapi. Okay, group ni ya watu 1023. We, hao watu inafaa subscribe kwa channel yetu. Hakikisha unawapostia hii video ikitoka, share huko hivyo.
Eh.
Waambie subscribe to that channel. Na tutashukuru, si ndio?
Sawa. Sawa sawa.
Okay. Nini ingine tena? Nini ingine tena? STI. Acha tutafute STI.
Eh?
Yeah, labda kuna mtu kweli.
Hiyo yes patikana. Mm.
So guys, nimeandika STI and guess what?
Eh.
Nimeleta sticker ya nani akichungulia? Guys, nimeleta sticker ya the president akichungulia. I guess hiyo ni sticker. Okay, acha tutoke hapo hivyo. So STI imeleta tu stickers, haijaleta anything kama sexually transmitted infection haijaleta. So tufanye hivi kaka. Since hii simu naona ni kama naitafutia makosa sana na sipati anything, nataka uipitie tu pole pole, utry uangalie kama utapata anything suspicious, then utuambie. Si ndio madam? Alafu in the meantime pia dakika kama 5 tu, si unajua inafaa tuangalie yake, then tumalizane na hii stuff.
Mm. Tumebakisha dakika ngapi? Eh. Oh. Ha, kwa sababu tumekaa sana.
Umekaa sana but msijali, pesa yetu mnaenda kupata.
Mm.
Kama ni haki yenyu, ni haki yenyu.
Mm. Lazima tu uangalie simu zote mbili ama?
Iko sawa.
Inafaa pia uridhike. Si unaona wewe tayari usharidhika?
Eh.
Ya asharidhika, so ni wewe pia uridhike.
Eh.
I think iko tu sawa.
Oh. Oh.
Kweli?
Yeah.
So unaweza mpatia tu. Alafu sasa utusaidie yako, tu confirm yako tujue kunaendaje. Si ndio? Madam, acha pia tuone labda pia kuna watu wenye huku nje anawaspoil ama kuna vile pia yeye anaspoiliwa huku nje.
Mm. Lakini namtrust.
Unamtrust?
Mm, namtrust.
Iko sawa.
Mm.
Guys, tulisema wenye haki wanapewa, si ndio? But hiyo ni crazy, sijui kama, but wacha tuone. Honestly tukipata ako clean itabidi tu tumewekelea kama bet, si ndio? So kaka, acha tuingie kwa SMS. Kama kawaida simu hapa imecustomiziwa.
So madam, ukisikia jina yoyote unashuku unaniambia tu.
Eh.
Okay, kuna Infinix, hiyo ni story ya simu, si ndio? Okay, kuna Rachel. Rachel ni nani kaka? Rachel ni nani?
Rachel ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Yeah.
Okay, kuna John. John, that's a guy, si ndio?
Yeah.
Rachel tena amekuja. Okay. Madam, unamjua Rachel?
Eh, namjua.
Okay, kuna Dickson. Dickson ni nani?
Dickson ni beshte yangu.
Ni beshte yako.
Mm.
Okay, cha tuone. Hapa simu yake madam kuna vile na display differently, but usimind, tutapata tu kila kitu. Kama ako sawa, ni sawa?
Mm. Mm.
Ni sawa, naona tena kuna Dickson eh. Okay, kuna Rachel tena amekuja. Kuna Emily. Emily ni nani?
Emily ni msichana tulikuwa tunasoma naye college.
Oh.
Yeah.
So Emily ni college mate wako.
Yeah.
Stephanie.
Stephanie pia ni rafiki yangu.
Uh-huh.
Mm.
Okay, kuna Emily bado tena amekuja. Bado ni msichana wa college.
Yeah.
Okay, kuna Emily tena. Huyo msichana ni rafiki yako sana.
Yeah, ni rafiki yangu.
Okay, tufanye hivi madam, eh? Tusi waste time, jua tena imeongezeka. Si tuingie tu WhatsApp.
Mm. Eh.
Kaka, naona uko na business WhatsApp. Uko na WhatsApp ingine?
Yeah, sina hiyo ingine.
Uko na business WhatsApp?
Eh, pekee.
Okay, so kama uko na business WhatsApp, what we'll do? Guys, wacha tuandike love hapo juu, tuone italeta kwa nani. Huyu hajapin mtu. I thought pia uko na madamu umempin pia akuwa anamjua, tumalize story.
Ah, hizi.
Una mse?
Hapana.
Okay.
Ni yeye pekee.
Ni yeye peke yake.
Mm.
Okay, so tumeandika love. Okay, love naona imeleta kwa groups. Okay, madam, wacha tu wakuja hapa hivi ajione.
Mm.
Okay, naona kuna group hapa hivi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Okay. Love imeletwa kwa mtu umemsave Amor. Ni Amor ama ni Amore? Unaona? Love imeleta kwa Amor. Amor ni nani kaka?
Ni huyo Emily, lakini ilikuwa ni kama tulikuwa tunacheza truth or dare.
Mhm. Oh, truth or dare.
Yeah.
Are you okay with that?
Alafu ulikuwa umesema Emily, kwa nini umemsave na love emoji?
Ilikuwa truth or dare.
Mm.
Mm.
Truth or dare. Wacha tuingie tu kwa Amor. Labda ni truth or dare. Unajua pia sometimes mtu anaweza truth or dare inaweza bamba mpaka upate umesave mtu jina mzuri, si ni kweli?
Mm.
Sasa alinidare tu na mi after kusave nikasahau.
Oh, when was it?
Ilikuwa last week.
Oh, last week.
Mm.
Okay, acha tuone. So madam, acha tu tuanzie chat hapa juu, si ndio?
Mm.
So unaweza kaa mtu nikusomee, kaa mtu kidogo tu kaka, acha tu nimsomee apitie pitie. Na vile imeanzia hapa juu, love unaendeleaje? Kaambia niko poa sana, what about you? Niko poa pia. Alafu ulisemaje? Ni come kwako ama utakaa kwangu? Kaambia we come kwangu cause we siwezi lala kwa dem. Kaambia ah, unaogopa nini na ni mimi najilipianga rent? Kaambia hata kama unajilipia rent, mimi naamini siwezi kuja kukaa kwako. Alafu tutafanyaje? Will you spend the night ama two? Akamwambia we can even spend a week cause saizi niko off. Kaambia sawa sawa mamaz. Alafu our future plans ulisemaje about ule mtoto? Mtoto tutamlea tu hata kama ako ushago, it's all about us.
Ah, tena.
Kaambia sawa sawa, mimi nakuaminia uzuri, I believe you are loyal.
Ah?
Kaambia sawa sawa, if you believe so, mimi ni wako na wako forever. So tufanyaje? Tutaenda kuona wazazi tena next lini? Kaambia maybe next week itakuwa poa, but sahi sijapata do vizuri. We shall go and visit them, tuwapatie kakitu cause they know we are married. Uwe.
Hebu niulize.
Okay.
Wewe unanipigianga simu, unaniambia hauna kitu na kutumia pesa. Hata hizi manguo zenye umevaa saa hizi ni mimi nilikutumia pesa. So pesa unachukuanga unapeleka kwingine, si ndio?
Hapana.
Ama ni macho yangu inaona vibaya?
Asiwa tu ndo anadiscuss hapa hivi.
Mm.
Cause Emily anasema kuna mtoto naye. Ni kweli mko na mtoto na Emily?
Lakini alikuwa wa kitambo before tupatana na huyu.
Wa kitambo.
Mm.
Na umewahi mwambia?
Hapana.
Hujawahi mwambia?
Hapana.
Ah, mbona sasa hukumwambia kaka? Si ungemwambia at least msolve maneno. Ama madam si angekwambia?
What?
Haya, sikia Emilia akamwambia, "I fear getting pregnant right now." Akamwambia, "You don't have to fear, it's very simple. Ni miezi tu 9, you deliver, then you start hustling kama kawaida yetu." Akamuuliza, "Kawaida yetu na we don't live together. Are you even serious?" Akamwambia, "I'm serious because normally I call you almost every morning and every night, but you also respond back. So it means there is love between us." Okay.
Toa hii mkono.
So kunaendaje kaka? Is it true?
Ongea.
Yeah.
Ongea.
It is true. Na mbona ungeambia madamu wako?
Niliona haikuwa the wise thing kuanza kumwambia, maybe ingeleta confusion between us.
Aha. Kweli ingeleta confusion, madam. Is it true ingeleta confusion?
Afadhali angeniambia tu ukweli. Sasa hizi ni magani? Mimi kwa hivyo pesa zenye nimekuwa nikikupatia ulikuwa unaenda kukula sherehe.
Pole pole
Niambie tu mzuri kwa sababu hakuwezi enda hivyo. Hebu niambie kabla sijakasirika.
pole.
Saizi hizi wekelea pesa zangu zote.
Wa?
Zote.
Lakini ya huku umesema utaanza kuchukua
Ah, si madam, si tuliangalia yako. Si tunaangalia yako kaka.
Tuliangalia.
Kwani kuna shida kaka? Hutaki ajue kweli?
Imagine hizo miaka zenye tumekaa na yeye, eh?
Mhm.
As in tukukuwa tunakaa pamoja but nilikuwa na mtrust. Cause siku ile time yenye maybe tumeenda place, maybe for coffee ama nini, lunch, dinner, hakuna mwenye anampigianga simu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
hiyo maneno ni
unamwambia umeenda uko kazi na mchukuangi simu, si ndio?
hiyo maneno tutaona.
Ah, hapana, hapana, hapana. Ah, kitu utafanya, Sitaki maneno mingi. Sitaki maneno mingi. Kitu utafanya, pesa zangu zote zenye nimekuwa nikimtumia pesa, ananipigia simu. Mimi nadanganya bwanangu.
Wa?
Namwambia sina pesa ya shopping, bwanangu ananitumia.
Brother yake.
Brother yake namtumia pesa.
Kwa hivyo unakula pesa ya brother yako na yeye. Through yeye unakula pesa ya brother yako. Wa? Madam. Why do that kaka? Why do that?
Pole hiyo maneno.
Ebu usijaribu, usinikaribie.
Sasa unaona maneno umeleta bro.
Ami nasoma message ama nimeleta maneno.
Hivi vile unamuona amevaa ni mimi.
Wa, kaka, why do that?
Eh? Pesa ya chakula sina pesa, natuma. Nikifanya shopping nagawanya pesa, napeana na pikipiki.
Pole pole. Hiyo maneno tuende tutasolve huko juu. Sasa hata
Usinikaribie kwa sababu hata ningekuwa pana mawe ningekugonga nayo.
Sikia madam vile Emilia anasema, I think last time mahari nilifurahia. At least it's good to show effort than kukosa kutoa pesa at all, eh?
Unaona?
wewe tu sawa.
Unaona? Toa mkono.
Kaka, si ni simu inasema hivyo, ona.
Si uliangalia simu yangu?
At least last time ulitoa 30K, hiyo ilisaidia my parents by the way, and I'm so proud of you my man. I will love you forever and ever. And by the way, I'm ready to give you kids at any time you want.
He!
Okay? Wa, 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 wa.
Mungu wangu, nilitoa pesa yangu ya chama. Eh? Ukanidanganya, ukanidanganya, nikatoa pesa yangu ya chama.
Wa, kaka.
Tuende tutaongea hiyo maneno.
Muende na nani?
Juu sasa hata bro akisikia hiyo maneno.
Muende na nani? Ukijaribu, usijaribu. Ni vile tu siwezi pata na usijaribu, usijaribu.
Wa?
Usijaribu kunikaribia.
Pole.
Pole ya nini?
Tuende tutaongea hiyo maneno juu hata bro akisikia hiyo maneno, si unaona haitakaa fiti.
We.
Nani akisikia kaka?
Usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Brother yako akisikia maneno.
Haitakuwa sawa.
Lakini sasa mbona ufanye hivyo? Mpaka mnakula pesa ya ndugu yako. Why?
Imagine.
Na uko na mwanamke. Uko unajua madama kuna mtu?
Sikukuwa najua, alikuwa ameniambia hana.
We, kaka.
Pole.
We, kumbe mmeishi kukula pesa. Na usijaribu kunikaribia.
Wa.
Wewe.
Ah, madam, haina haja. Haina haja, haina haja. No need.
We.
No need. No need. Kaka.
Pole, tutaongea hiyo maneno juu
Unajua nimespend pesa ngapi na huyu mwanaume?
hata wazazi wakisikia hiyo story,
Madam, weka tu mawe chini.
Huyu.
hata wazazi wakisikia hiyo story,
Wazazi wake ama wako sasa?
especially wangu,
Sasa wako wanajua uko na mtu mwingine. Wanajua uko na huyu ama uko na mtu mwingine?
wangu wanajua niko na mwingine.
Uko na mwingine. Kwa hivyo hawajui huyu.
Huyu ni wife ya bro.
Wife ya bro. We.
Sasa Unataka nianze wapi nimalizie wapi? Kumbe unaniambia babe, nipe.
Okay, ona picha ya mtoto ndio hiyo.
Eh?
Nipe tu simu yangu.
Kumbe hata mtoto ni mkubwa.
Shika madam.
Niigongeshe.
Wa, usigongeshe madam.
Hapana.
Jione tu.
Wacha hii simu bado tujamalizana nayo.
Acha tuende tuta
Like seriously? Nyinyi wanaume wanabebaga aje mtu? Eh?
pole.
Mnabebaga aje watu?
Pole.
Wa.
Mimi najisacrifice, bwanangu akufanyie kazi anitumie pesa, mimi niko chama, pesa ikikuja ya chama hata siwezi nunua kitu. Unaniambia uko na shida, mimi natumia pesa zangu.
Wa.
Hakuna mtu hawezi fanya mistake.
Wa.
Tuta rectify kila
Wewe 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 wewe. Hmm?
Wa.
pole.
Pole ya nini?
Tuende tutaongea hiyo maneno tukiwa wawili.
Hata hii simu naweza gongesha. Cause niliparticipate kununua hii simu.
Tukiwa wawili. Tutaongea tukiwa wawili.
Kwani kazi wewe una kaka, una kazi?
Hiyo maneno tusi expose.
Pesa zangu ndio umekuwa ukitumia.
Bado sijapata.
Ah.
Sijui nianze wapi? Usijaribu kuniongelesha. Sijui nianze wapi nimalizie wapi jamani. Nakwambia usinikaribie, unasikia? Usijaribu kunikaribia. Wachana na mimi.
Tuende tutaongea hii maneno tukiwa wawili.
Hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea. Hata hii simu naweza igongesha kwa in fact.
Pole.
Juu ni mimi nilitoa pesa zingine tukaongezea za juu zikanunuliwa, simu ikanunua.
Wa. No.
Tusi expose hii kitu kwa kila mtu.
Usijaribu.
Au umeona vile umefanya hivyo?
Yule sifuate madamu wako. We, sasa guys hapa tutafanyaje? Tutafuatilia kitu wote hapa kweli? Wa. Noma sana guys. So what we'll do guys, I think we'll have to end the show at this point. Naona kaka anatembea kule juu. He's very serious. But unaonaje guys, tuache kusambaratisha ama tuendelee kusambaratisha? Mtupatie comment zenyu hapo chini kwa comment section. So what we'll do guys, I think wacha tuimalizie at this point. And for you viewers, thank you for your support. Naona tunaelekea 80,000 subscribers. Keep on subscribing. Guys, kuna channel yetu inakuja hapa hivi inaitwa Loyal Nation TV. Subscribe to it. That's our follow-up channel. Tufike 10K, tuanze kufanya shows huko hivyo. Si ndio guys? So acha nifuate the lady since nimeona the guy kula ameingia. Tuone kama we can have a follow-up about the show. Si ndio guys?